Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka leo kuna taarifa ambayo imetoka kwenye vyombo vya habari wakati wa mchana ya kuuliwa kwa mmoja katika mawaziri wa nchi ya Afghanistan anajulikana kama Khalili Haqqani, ambaye alikuwa akihudumu kama waziri anayeshughulika na masuala ya wakimbizi katika nchi ya Afghanistan. Jina la Haqqani katika nchi ya Afghanistan ni jina la mashuhuri sana, kwa kuzingatia kwamba siku za nyuma palikuwa kuna mpiganaji wa muda mrefu wa kundi la Taliban, lakini vile vile kabla ya Taliban ya mpiganaji wa masuala ya kisiasa katika nchi ya Afghanistan anajulikana kama Jalaluddin Haqqani. Jalaluddin Haqqani ndiyo muasisi wa mfumo unaojulikana kama Haqqani Network katika nchi ya Afghanistan. Ni mfumo ambao umekuwa ukitumika sana kwa kundi la Taliban au serikali ya Taliban kuweza kujipatia kipato, lakini vile vile kuandaa wapiganaji ambao wamekuwa wakishughulika katika misheni mbalimbali katika nchi ya Afghanistan. Nchi ya Afghanistan baada ya kuondoka kwa Umoja wa Sovieti katika mwaka 89, baada ya kuwa imeingia mwaka 79 mpaka mwaka 89 walipoondoka, zilianza vurugu za wenyewe kwa wenyewe kiasi ambacho baadhi ya wapiganaji ambao walikuwa wameingia katika nchi ya Afghanistan kwa ajili ya kuisaidia kupambana na nchi ya Urusi kwenye miaka 10 kuanzia mwaka 79 mpaka 89, akiwemo Osama bin Laden, walilazimika kuondoka na dunia haikuwa tayari kuwapokea kwa sababu ya mazingira ambayo walikuwa wametoka katika vita ya kupigana na nchi ya Urusi. Kwa hivyo nchi pekee ambayo ilikuwa tayari kuwapokea hasa ilikuwa ni nchi ya Sudan chini ya Omar al-Bashir. Na hii ni kwa sababu muundo wa nchi ya Sudan kwa kipindi cha nyuma toka alipoingia Omar al-Bashir akishirikiana na mmoja katika wanasiasa ambaye alikuwa vile vile kama kiongozi wa dini anaitwa Hassan Turabi, walikuwa wameweka mfumo kama wa Kiislamu pale katika nchi ya Sudan. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumpokea Osama bin Laden na baadhi ya wapiganaji wengine kutoka katika nchi ya Afghanistan. Ambaye Osama bin Laden alikaa pale Sudan kwa takriban kama miaka 5 kuanzia mwaka 91 mpaka mwaka 96, na aliwasaidia kwa upande mmoja mwingine nchi ya Sudan kuwajengea barabara, lakini vile vile kufanya ujenzi wa project nyingi pale katika nchi ya Sudan. Lakini katika upande wa jeshi pia walipata kushiriki wale Al-Qaeda kupigana na John Garang aliokuwa kiongozi wa nchi ya sehemu ya Sudan Kusini kabla haijajitenga kutoka katika nchi ya Sudan. Lakini kutokana na international pressure, kutokana na pressure ya kimataifa na kuishutumu nchi ya Sudan kwamba inahusika na masuala ya ugaidi, pamoja na kwamba kipindi hicho Osama bin Laden alikuwa ni rafiki wa nchi ya Marekani, nchi ya Sudan walifanya movement mbili. Walifanya movement ya kwanza ilikuwa ni kumkamatisha Ilich Ramirez Sanchez maarufu kama Carlos the Jackal, Carlos Ramirez Sanchez, ambaye alikuwa ni raia wa nchi ya Venezuela, lakini alikuwa ni tunasema ni top class terrorist, ni mmoja katika watu walikuwa wakishutumiwa kwa ugaidi, lakini ugaidi ule wa level ya juu, kwa sababu alifanya matukio mengi sana Carlos Ramirez Sanchez. Na mwaka 94 kwa hivyo alikamatwa katika nchi ya Sudan. Lakini vile vile tukio la pili ambalo Sudan walijaribu kulifanya ilikuwa ni kumfukuza Osama bin Laden mwaka 96 kwa sababu ya pressure ambayo walikuwa wanaipata kutoka katika jumuiya au jamii ya kimataifa. Kwa hivyo Osama bin Laden mwaka 96 aliondoka katika nchi ya Sudan akaelekea katika nchi ya Afghanistan, na wakati huo mwaka mmoja nyuma, mwaka 95, Jalaluddin Haqqani ambaye nimemtaja alianzisha Haqqani Network, alikuwa akimiliki au akicontrol sehemu ya Waziristan ambayo inapatikana katika mipaka ya Afghanistan na Pakistan. Kwa hivyo mwaka 95 Jalaluddin Haqqani aliwapa lile eneo lake Taliban waweze kulicontrol, lakini vile vile naye alijiunga na Taliban na alihudumu katika baadhi ya sehemu nyingi nyingi. Network aliyoitengeneza ya Haqqani Network ni network muhimu sana kwa nchi ya Afghanistan, especially katika upande wa Taliban. Maana yake ilikuwa ni network inayosaidia kuweza kufanya biashara ndani na nje ya nchi, lakini vile ina maana kuisupport Taliban katika upande wa uchumi, lakini vile vile kuandaa baadhi ya wapiganaji, ukizingatia kwamba hata sasa hivi waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Afghanistan ni Sirajuddin Haqqani ambaye ni mtoto wa Jalaluddin Haqqani ambaye ndiye muasisi wa ile Haqqani Network. Kwa hivyo kuuliwa leo kwa Khalili Haqqani ambaye ni mdogo wa Jalaluddin Haqqani, yule mwanzilishi wa Haqqani Network, maana yake ni sehemu katika pigo la serikali ya Taliban toka ilipoingia madarakani. Maana yake hapakuwahi kutokea tukio la kiongozi wa juu ambaye anahudumu labda katika nafasi ya uwaziri Kuweza kuuawa. Kwa hiyo leo ameuliwa Khalili Haqqani ambaye ni mdogo wa Jalaluddin Haqqani. Kwa hivyo ni sehemu katika challenge ambayo wamepitia kundi la Talibani, lakini vile vile hakuna kundi lolote ambalo limetangaza kuhusika na mauaji hayo ya kuuliwa kwa Khalili Haqqani. Bila shaka hiyo ilikuwa ni sehemu ya update ambayo tuliona kwamba ni vyema tukashare na wewe ili uweze kuendelea kufahamu siasa ya ulimwengu na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika siasa za ulimwengu. Nikuombe tu uendelee kutoa support yako katika namba yetu ya Yas, lakini vile vile nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.